Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Minong'ono TV. Ni wasaa mwingine tena nakuletea makala ambapo makala ya leo inahusu kwa nini watu wengi humwagiwa maji na matope wakati wa kusherehekea siku zao za kuzaliwa. Sikukuu ya kuzaliwa au wengi tumezoea kuita birthday ni siku ambayo watu hukumbuka siku au tarehe aliyozaliwa, ambapo siku hiyo husherekewa mara moja kwa mwaka kwa kuzingatia siku aliyozaliwa mtu husika. Pamoja na kuwepo kwa sikukuu ya mwaka mpya au Happy New Year kwa mataifa yaliyo mengi ambayo husherekewa kila mwaka tarehe 1 mwezi wa kwanza, bado watu wengi huamini siku maalum kwao kuanza mwaka mpya ni anapoadhimisha tarehe yake ya kuzaliwa. Zipo namna mbalimbali au mitindo mbalimbali ambayo watu huitumia katika kusherehekea siku hii duniani. Baadhi ya mitindo hiyo ni kama kupakwa unga, mara nyingi inatumika Jamaika, kutengeneza keki na kuwalisha marafiki, kuwasha mishumaa, na wengine huweza kufanya vitu mbalimbali vya anasa kama kula, kucheza mziki, kunywa na hata kwenda maeneo mbalimbali ya kifahari. Sambamba na mitindo hiyo, mtindo ambao unaonekana kushika kasi siku hadi siku ni kumwagiwa maji na matope. Swali linakuja, kwa nini watu hutumia mtindo huu? Kupitia mitandao ya kijamii, wengi wameonekana kuposti picha mbalimbali za kusherehekea siku ya kuzaliwa, zikiwepo picha ambazo wanaonekana wakiwa wameloa kwa kumwagiwa maji. Wako watu ambao wana mitazamo tofauti tofauti katika suala hili. Wapo wanaolikataa na hawapendi kufanyiwa hivyo na marafiki zao. Lakini wapo pia ambao hupenda sana kumwagiwa maji. Watu humwagiwa maji wakati wanasherehekea siku ya kuzaliwa kwa namna tatu. Namna ya kwanza ni kwa kushtukizwa au by surprise, ambapo marafiki huwavizia na kuwamwagia maji. Namna ya pili ni kwa kuambiwa. Hawa marafiki huwajulisha kabisa kuwa watamwagiwa maji na hivyo kuandaa kabisa katika kuvaa mavazi ambayo hayawezi kuleta shida hata wakimwagiwa maji. Na namna ya tatu ni kwa kuomba. Wapo watu wengine wanaposherehekea siku zao za kuzaliwa huomba kabisa watu kuwamwagia maji. Katika kudadisi kwa kuwahoji watu mbalimbali kitaa, jibu lililoonekana kuwa na mashiko ni hili.
Naitwa Zahadi Athmani Saidi Athmani Mlungwana.
Umeshawahi kusherehekea sikukuu yako ya kuzaliwa?
Ndiyo, nishawahi.
Ulisherekeaje sikukuu hiyo?
Nakumbuka nilifanya mwaka 2013 ndo ilikuwa no 2015 ndo ilikuwa mwisho wa kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa. Nilinunua keki, nikanunua na vibite bite, nikasherehekea, nikaalika marafiki zangu wakiwepo ndugu zangu ambao tulikuwa nao tunasoma wote chuo cha St. John Dodoma.
Umeshawahi kusherehekea birthday yako ukamwagiwa maji?
Hapana, sijawahi, ila nilijizuia. Yaani watu walinitegea kunimwagia maji ila nikashinda kutwa kitandani.
Umeshawahi kuona watu wanasherehekea sikukuu zao za kuzaliwa kwa kumwagiwa maji?
Ndiyo, nishawahi kuona.
Unafikiri hiyo ina maana gani?
Hiyo nafikiri wanamaanisha ile kumuogesha mtoto kwa mara ya kwanza. Kwa sababu mtoto akizaliwa hospitali kwa kawaida anaogeshwa, wengine anafutwa. Kwa hiyo unaweza ukamwagia maji kwa maana ya kwamba unamuogesha kwa mara ya kwanza.
Unafikiri utamaduni huo ni mzuri au sio mzuri?
Nafikiri ni mzuri, kwa upande mwingine naweza nikasema sio mzuri kutokana na mazingira ambayo unaweza kummwagia mtu maji.
Na wewe unaweza kukubali kumwagiwa maji?
Siwezi, inategemea nipo sehemu gani.
Ni mazingira gani ambayo unaweza kukubali kumwagiwa maji?
Nikiwa out of my office, nikiwa out of my bed, labda mtu anipeleke bafuni.
Usiache kufuatilia Minong'ono TV, usiache pia kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ulikuwa nami mtangazaji wako Jenny John wa Minong'ono TV. Minong'ono TV, get the chance to be heard. Karibu tena.